Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu leo Jumanne tarehe 9 mwaka 2026 Juni. Siyupo studioni, nipo kwenye ujenzi ule ambao mlinituma kuendeleza ile nyumba ya yule mama. Niliwaeleza kwamba tulikuwa tunafanya, yani tulikuwa tunaondoa uchafu hapo nje kama vile mchanga ambao tulikuwa tumejazana, waweke milango leo, milango inazidi kuundwa. We hand over, tutoke hapo tuende kufanya kazi yetu ya habari kila wakati. Jinsi ambavyo mnaona hapo vijana wanaendelea kutoa. Jana niliwaomba usaidizi wa 800 400 mara mbili, au vijana wanahitaji kulipwa 400 per day. Kwa hivyo wako watu wawili, mtu mmoja alinitumia, kwa hivyo ninaomba mwingine aweze kunitumia 400 niweze kulipa hao vijana wamalize hiyo kazi ambayo wanaendelea, mtazamaji wangu, kwa sababu mimi Bwana Ezra sina mahala pa kutoa kuwalipa. Mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho ninaomba niweze kuwajuza ni hichi. Wengi wamekuwa wakiniuliza, Bwana Ezra, sasa uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya High Court kwamba impeachment ya Rigathi Gachagua iliweza kufanywa kikatiba. Je, hiyo inamaanisha kwamba Rigathi Gachagua hawezi akagombea kiti chochote katika taifa letu la Kenya? Na mimi sasa nimeweza kuona ni heri we argue kutumia katiba ya Kenya. Tuone iwapo Rigathi Gachagua yuko na ruhusa ya kugombea kiti chochote 2027, bearing in the mind Gachagua yeye mwenyewe ameweza kutangaza kwamba 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha uraisi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa leo asubuhi Jumatatu niliamka nikasikiliza mahojiano ya rais wa chama cha mawakili Law Society of Kenya mwenye anaitwa Charles Kanjama. Charles Kanjama ambaye ni rais wa Law Society of Kenya, yeye anatueleza kwamba uamuzi ambao uliweza kutolewa na lile benchi la majaji watatu haliwezi ama hauwezi ukamzuia Rigathi Gachagua asigombee kiti chochote. Kwa nini? According to Charles Kanjama anatueleza kwamba ili Gachagua aweze kuzuiwa asigombee kiti cha urais, asigombee kiti chochote katika taifa letu la Kenya 2027, lazima awe amemaliza steps zote za mahakama. Yaani lazima kesi yake iwe imemalizika kusikilizwa na Supreme Court. Na iwapo Supreme Court itasema kwamba Gachagua aliweza kuondolewa madarakani vizuri ama aliweza kuondolewa Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa madarakani kwa njia ya kikatiba, basi hiyo ndio itakuwa ya mwisho na Gachagua hawezi akagombea. Lakini because it was the ruling of the High Court that upheld Rigathi Gachagua's impeachment, it means that Gachagua yuko na nafasi ya kuwasilisha kesi yake katika mahakama ya rufaa, ukipenda Court of Appeal. Na Court of Appeal unajua haiwezi ikasikiliza kesi leo na iamue kesho. Court of Appeal itaenda kutoa uamuzi maybe after election 2028 kwenda mbele. Hiyo ni kumaanisha Gachagua atakuwa na nafasi ya kugombea, kwa sababu ni vizuri tuweze kuzungumza kutokana na sheria za Kenya. Article 93 sabbatical 3 of the Constitution, it says that a person is only disqualified from holding elective office after all legal venues of appeal have been exhausted. Yaani kwa lugha ya Kiswahili inasema kwamba mtu anaweza akazuiliwa asigombee kiti chochote. Maybe kama amekuwa impeached kama Rigathi Gachagua, anaweza akazuiliwa asije akagombea kiti chochote cha kupigiwa kura iwapo atakuwa amemaliza steps, hatua zote za mahakama kuanzia High Court, Court of Appeal na Supreme Court. Kuna watu ambao wataniuliza, Bwana Ezra, Mike Sonko aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, si alizuiliwa 2022 hakugombea kiti katika taifa letu la Kenya? Ndio, sijakataa. But do you know what? Mike Sonko kesi yake ilikuwa imetoka ilitoka High Court ikaenda Court of Appeal ikamalizia Supreme Court before the general election of 2022, kitu ambacho kiliweza kuzuia Sonko asigombee kiti chochote. Na ukiweza kuangalia Rigathi Gachagua sasa hivi, huu ndio mwanzo, ameanzia High Court. Na kama ulikuwa makini kuwasikiliza mawakili wa Rigathi Gachagua kutoka mahakamani, wao wenyewe walisema kwamba they are going to take that ruling of High Court to Court of Appeal. Kumaanisha iwapo Rigathi Gachagua hataweza kukata rufaa, basi hapo ndio tutakuwa tunasema kwamba Rigathi Gachagua atazuiliwa asigombee kiti cha kupigiwa kura 2027. Lakini iwapo Rigathi Gachagua atachukua kesi katika Court of Appeal, basi kesi yake itakuwa inaendelea kusikilizwa na bado atakuwa na ruhusa ya kugombea. Kwa hivyo kuna wale ambao nimeweza kuona kwamba wanafurahia, oh, sasa Rigathi Gachagua yake imeisha, hawezi akagombea kiti chochote katika taifa letu la Kenya, anapaswa aenda apumzike wa mnyoro. Shame on you. Pole sana. Gachagua has a chance to seek an elective seat, iwe member of parliament, iwe senate, iwe presidency. Mimi ninajua kitu ambacho William Ruto waliogopa kwamba iwapo mahakama ingeamua kwamba Rigathi Gachagua aliondolewa madarakani unconstitutionally, William Ruto aliogopa kwamba taifa letu la Kenya litachomeka. Kwa nini? Leo Gachagua angeamkia afisini kama naibu rais na Kindiki na yeye angekuwa afisini, tungekuwa na two deputies. Kwa hivyo wameona kwamba ni heri wasogeze kuelekea maybe 2028 ndio waseme kwamba Rigathi Gachagua was impeached unconstitutionally. Kwa nini? Hawataki wakuwe na manaibu wawili wa rais. You know, I found it weird. Mahakama inatueleza kwamba Rigathi Gachagua's rights were violated. Eti haki za Rigathi Gachagua zilivunjwa, na hivyo basi wanaambia Senate iweze kumlipa 50 million, lakini wanatueleza kwamba impeachment ilikuwa successful. Yani impeachment itakuwaje successful? On the other hand, they are telling us that his rights were violated. Hakupewa nafasi ya kujieleza kwa sababu kipindi ambapo alikuwa anapaswa kujieleza kwenye bunge la Seneti alikuwa mgonjwa, na ndio maana Seneti ikapigwa faini ya 50 million.
Kwa hivyo, for those who have been asking me through WhatsApp and for those people have been seeing them arguing online, oh, Wamunyoro sasa amemaliziwa, aenda apumzike, sijui alee wajukuu. Gachagua has a right to seek an elective seat kwa sababu bado hajamaliza hatua zote za mahakama, ndio anaelekea Court of Appeal, na nimekueleza Court of Appeal maybe it is going to rule kuelekea 2028. Bado Supreme Court, maybe Supreme Court itatoa uamuzi wake kipindi ambapo Rigathi Gachagua maybe atakuwa amegombea, atakuwa ametafuta kiti. So for those people who are misleading Kenyans that, oh, Gachagua will not be seeking an elective seat, pole. Sasa hapo watu ambao watapata habari mbaya ni akina Matiang'i, akina Kalonzo, akina Eugene na akina Sifuna. Kwa nini? Gachagua has a right to vie. Maybe Gachagua yeye mwenyewe aamue kwamba hawezi akagombea kiti, aamue oh, sasa amuunge mkono mtu yeyote wa opposition. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. I think I'm clear, na kama unataka kuangalia constitution yetu nimetumia article 99 subarticle 3 kueleza mazungumzo yangu, whereby have stated that, or the article states that a person is only disqualified from holding elective office after all legal avenues of appeal have been exhausted. Siku 3 zijazo Rigathi Gachagua atapeleka kesi Court of Appeal. Kwa hivyo baada atakuwa na nafasi ya kugombea. Anyway, I might be wrong. Let me see your arguments down here at the comment section. Wacha tuweze kuargue kutumia constitution, kutumia facts, lakini sio matusi. May God bless you. Asanteni sana.